Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawakaribisha tena, na leo nawaletea recipe jinsi ya kutengeneza cupcake za biashara, simple sana. Na hiyo ni margarine. Leo situmii butter, unaweza tumia margarine ama butter, ni sawa. Cupcake hizi unaweza tengeneza kwa vitu rahisi sana na ukapata idadi nzuri kwa ajili ya biashara. Utaponda hiyo bata yako ni kama gramu 100 hivi, kama 100 ama 125. So baada ya kupiga kama hivyo, utahakikisha umepiga, ama unaweza tumia blender kama hauna mixer, ni sawa. Na hiyo ni sukari, sikuweka yote kwa sababu cupcake hizi wanakula pia watoto na pia sipendelei sukari nyingi. Utaendelea kupiga. Narudia tena, kama hauna mashine unaweza tumia blender kuchanganya mchanganyiko. Na sukari yako ikishakuwa tayari, utaweka yai. Hayo ni mayai yangu matatu. Utaweka moja moja, maana mayai yana tabia ya kujificha, na kama ni kwenye blender utaweka tu yote kwa pamoja. Hayo ni mayai matatu na nimetumia sukari kidogo sana. Utaona nitatoa cupcake kama 12 ambazo unaweza uza na ukapata pesa nzuri. So ukipiga kama hivyo, mchanganyiko wako ukiwa tayari, utaweka alki ama essence. Mimi napika leo cupcake za vanilla plain tu. Kwa hiyo unaweza weka alki yoyote unaoipenda. Na baada ya hapo utaendelea kupiga mchanganyiko wako, na mchanganyiko wako ukiwa tayari utachukua unga. Huo ni unga wangu ulikuwa robo, nikakata katikati. Kwa hiyo ni, yani sijui niuite theluthi. Utauganya mara mbili na utaweka baking powder kijiko kidogo kimoja. Na utaendelea kusaga kama hivyo, na kama utatumia blender utatumia spatula ama mwiko kuchanganya mchanganyiko wako. Na cupcake mchanganyiko wake hautakiwi kuwa mzito sana. Kwa hiyo utajaribu, kama utakuwa umezidi utaweka maji kidogo ama maziwa, ni sawa. Utaendelea kukoroga kama hivyo, na ukiona tayari utamalizia ule unga uliobaki. Cupcake hizi mahitaji hayo tu madogo, mayai matatu na unga huo robo nusu na sukari tu kidogo, unaweza pata cupcake 12 kubwa kubwa. Utaendelea kuchanganya kama hivyo mnavyoona. Mchanganyiko wangu umeshachanganyika, sio mzito sana. Na utachukua tray kama hilo, utapaka mafuta ama bata kidogo, na utaanza kuweka cupcake zako, na usizijaze sana maana zitamwagika. Utaweka kama hivyo mnavyoona, nitapata cupcake 12 zilizojaa kabisa. Na kama utauza moja shilingi 500, utapata kama shilingi 6,500, ambao mahitaji yake nimetumia mahitaji kidogo sana. Kwa hiyo kwa wale ambao mnataka kufanya biashara kama hizi za cupcake, nitawaandikia kwenye description box vitu nilivyovitumia. Utaweka kama hivyo. Mimi nimeamua leo kutumia tray hiyo ya ua, unaweza tumia tray yoyote ya cupcakes. Utaendelea hivyo kuweka mpaka kote kujae. Kama hivyo mnavyoona, uji wangu sio mzito sana wala si mwepesi sana. Na uzuri wa cupcake si kama keki, zenyewe zitaiva tu na zinaiva haraka sana. Kwa hiyo kama huna oven unaweza tumia makaa pia. Baada ya hapo kama hivyo, utawasha oven lako na utaweka. Na ukishaweka utabeki dakika 30. Na baada ya dakika 30 utaona kama hivyo zimeiva vizuri sana. Na cupcake zina tabia juu ya kutokuwa za brown. So zikikauka tu kama hivyo utatoa kama mnavyoona, nzuri sana na zimeiva vizuri sana na ni laini. Kwa hiyo niliziacha zipoe kama hivyo, zimetoka 12. Kama hivyo zapendeza sana, na unaweza uza na ukapata tu pesa yako vizuri ukifunga kwenye package nzuri.
Na nitakata muone ndani zilivyoiva. Kama mnavyoona zimeiva vizuri na ni laini na zimekauka, yaani ni tamu kiukweli. Kwa hiyo kama hivyo ndo leo nimewaletea recipe rahisi sana. Basi niwaage na kusema bye bye, karibu Caro's Kitchen.